Kuna wengine ovari ya upande mmoja inakuwa na uwezo mkubwa wa kuzalisha mayai au kufanya kazi kuliko ovari ya upande mwingine. Sasa ikitokea uliwahi kupata ectopic pregnancy, mimba ikatunga nje ya kizazi, ukaondolewa mrija mmoja, ukabaki na mrija mmoja, maanake ni kwamba huenda ule upande ambao mrija uliondolewa ndio upande ambao ovari ya upande huo ilikuwa na uwezo mzuri sana, hasa hasa kama ikiwa ni upande wa kulia, kwa sababu kule mara nyingi ovari yako kule inapevusha mayai mengi sana na ina uwezo mzuri wa kufanya kazi vizuri, kwa sababu pia iko chini ya ini, lakini pia na kiwango cha kutosha cha damu kinachokuwa kinafika maeneo yale. Sasa ikitokea umeondolewa mrija mmoja, kuwa ni ngumu kubeba ujauzito kwa sababu upande unaokuwa umebakia kama ndio wenye uwezo mdogo, inakuwa si rahisi kwa sababu upevushaji unakuwa ni mdogo. Lakini pia usisahau kwamba kinachopelekea mirija inaziba, ambayo ndo chanzo cha ectopic pregnancy, ni makovu, nta, majeraha pamoja na adhesion zinazotokana na maambukizi ya muda mrefu ya PID au ile mirija kujaa maji na kujikunja. Kwa hiyo inaweza kujikuta ilitokeza au ilijitengeneza katika mirija yote miwili. Kwa mimba ilipotungwa, ule mrija mmoja ambao ndo mimba ilitungwa ukaondolewa, huu uliobaki ikawa pengine nao umejikunja au unanta. Unachopaswa kufanya sasa ili kufanikisha hapo, unapaswa upate matibabu ya kusaidia kuondoa zile adhesion, zile nta, kusafisha ile mirija kama ni maji kwenye mirija kukausha, ili uongeze nafasi ya huu upande uliobaki kukupa nafasi ya kubeba mimba nyingine. Na hiki ndicho ambacho nimekifanya kwa wanawake wengi sana. Nimewasaidia wenye changamoto kama hizi kuweza kutibia na mwisho wa siku kufanikisha kubeba ujauzito. Kwa hiyo kama unapitia changamoto hii na unafikiria kubeba ujauzito, basi tunaweza kuwasiliana au ukatafuta tiba, kwa sababu bila hivyo unaweza ukajikuta unakaa muda mrefu sana unatafuta mtoto na inakuwa ni ngumu. Nakukumbusha, mtoto ni mpango wa Mungu, kuwa maisha yanaendelea.